Mimi Eva sio muuaji, sijawahi kuua, sijawahi kutamani kuua wala kufikiria kuua. Nawezaje kukaa kimya kwa sababu eti ya marafiki ambao nimekutana nao wanataka kumuua mtu? Hapana, wanaweza wakamuua hata mtu wangu wa karibu. Hii sio sawa kabisa. Inabidi niende mahakamani nikawaambie mambo yanayoendelea. Haiwezekani. Hawa ni wauaji na wamedhamiria na watakuwa wameshaua watu wengi sana, na ndio maana hawajaogopa, wanashangilia, wanataka waniweke katika kundi lao la kiuaji, wakati mimi siko tayari, kwa sababu mimi sio muuaji. Siwezi kutembea na damu za watu katika mikono yangu. Siwezi kuruhusu hilo, ni hatari. Polisi wakijua watanichukulia mimi kama muuaji mwenzao. Lazima nikaripoti. Wacha niende, siwezi kukosa kazi nikaingia gerezani na maisha yalivyokuwa magumu. Hapana, sicho kitu ambacho ninakitaka wakati sijashiriki kitu chochote.
Samahani Daktari Lisa, naomba nikuulize, tatizo la Maua haswa ni nini? Kwa sababu mimi sioni akionyesha kwamba anapona ama sioni pia akionyesha kwamba kuna kitu chochote ambacho labda kinaonyesha progress ya afya yake. Ni nini haswa? Kwa sababu nimejaribu kumtafuta daktari aliyekuwa anamhudumia kidogo, nimeambiwa leo ametoka, lakini alikuachia maelekezo wewe. Sasa naomba uniambie kuna shida gani kwa Maua? Mimi nilimleta hapa aweze kupata huduma, na kama anaonekana hawezi kupata huduma hapa, tumpeleke katika chumba cha watu ambao wenye wenda wazimu kichwani, watu ambao akili zao sio nzuri, kwa sababu sasa hapa anapoendelea kukaa hapa, siku labda amefyatuka akili, akija akimpiga mtu, akimuumiza mtu, eh? Daktari, wewe huoni kama hii ni hatari?
Nakubaliana na wewe, lakini sasa ni mpaka tupate maelekezo kutoka juu. Unajua sisi pia tuna procedure zetu. Siwezi tu mimi Lisa nikakuruhusu ukampeleka huko unakotaka, kwa sababu ulimleta hapa na tupo madaktari wengi ambao tunamhudumia. Kwa kweli mimi sijui tatizo lake ni nini mpaka sasa hivi. Nikimwangalia hali yake ya kiafya iko vizuri kabisa, na najaribu kusema labda yaani hata sijui nisemeje kwa kweli, naishiwa maneno ya kuweza kusema, lakini labda tumwangalie siku mbili tatu hizi, je, ataendeleaje? Na mimi nitajaribu kuongea na madaktari wenzangu tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya, lakini mimi peke yangu binafsi siwezi nikaliamua ile. Kaka Chris, na nitakupatia majibu imekuwa.
Sawa Lisa, nimekuelewa vizuri kabisa, wala hata usijali, nitasubiri uamuzi wako. Na mimi nashukuru sana kwa kuweza kumhudumia, kwa sababu ni mgonjwa wangu na mimi ndo ambaye nilimleta. Nashukuru sana Dr. Lisa pamoja na kabineti ya madaktari wote ambao wameweza kumhudumia, lakini ngoja tu niseme nisubiri mpaka uamuzi uweze kutoka. Sawa basi, wacha nikuache uendelee na kazi Dr. Lisa. Nashukuru kwa ukarimu wako.
Yaani kweli Maimuna ameamua kunisaliti na ameamua kwenda na yule adui wangu kabisa, sisi ambaye tulifanikiwa kumtoa katika hii nyumba, eh? Maimuna sio mtu mzuri. Nimeamini mashoga ni watu wabaya sana. Shoga anaweza kakusaliti muda wote ule. Hebu niangalie Zuena, mume mwenyewe amekuwa ni kama petroli iliyowashwa, anawaka kila wakati. Mimi nimebaki tu hapo, yaani sina mbele sina nyuma, sielewi hata niende vipi. Jamani, ningekuwa hata na uelekeo basi. Siuoni uelekeo wa maisha yangu. Maimuna, shoga yangu, umeamua kuondoka ukaungane na rafiki yangu, mnipige vita kwa pamoja. Nakwambia nitashinda. Marafiki sio watu wazuri. Hata huyo
Ambaye uko naye sasa hivi ajue tu bado utamsaliti. Sio mtu mzuri wewe.
Ehe, mama, leo umekuja na nini? Unakumbuka siku zile ulitudanganya? Tukatoka hapa mimi na polisi wenzangu kwenda kumkamata mhalifu. Kumbe ulizungumza kitu ambacho sio cha sahihi. Eh? Usifikiri utalidanganya tena jeshi la polisi liache kukuweka ndani. Wewe kama mna kinyongo, wewe na huyo wifi yako mkakae myazungumze. Hayo ni mambo ya familia. Hapa polisi hatuyataki. Umesikia wewe mwanamke? Hapa sio sehemu unakuja tu na kuingia na kuleta vitu vyako vya hovyo hovyo. Hapa tunawahudumia wananchi na kulinda mali za wananchi, sio kukaa na wewe na kuanza kupigizana kelele tu, kusema vitu vya uongo, kulisumbua jeshi la polisi. Kwanza unatakiwa ulipie. Tulitumia mafuta kwenda sehemu ambayo ulisema kuna dawa za kulevya na hatukuzikuta. Unawezaje kumsingizia mtu eti hiko kithibitisho? Uliwezaje kukiona wakati sisi polisi na mbwa wetu tumetafuta eneo zima na hatukufanikiwa kuliona? Mama, usifanye mchezo na jeshi la polisi, nitakusweka ndani sasa hivi.
Pole pole, afisa jeshi, lakini nilijua anauza madawa ya kulevya kwa sababu kaka yangu, kama nilivyokuambia, alikuwa ni muuzaji hodari wa madawa ya kulevya. Ameumiza watu wengi sana, hilo sikatai. Kwa hiyo nilijua kwa vyovyote vile mke wake anashirikiana naye. Sikujua kama yule mwanamke afanye hiyo biashara. Samahani polisi. Kilichonileta hapa leo hii ni kwamba nataka haki yangu. Maurice alikuwa ni kaka yangu na ninastahili kupata mali za Maurice kama alivyo mke wake. Ni lazima na mimi nipate haki yangu. Mke wake amezuia vitu vyote na kuanza kugawanya kwa watu, wakati hata sisi wanandugu hatuelewi na hatujawahi kuambiwa mali za kaka yetu ziko wapi. Na wakili wa kaka yetu
Hapa sio sehemu ya kesi ya mirathi. Tafuta sehemu sahihi ya hiyo kesi yako. Wewe mama, unachokitafuta ni mimi nikusweke ndani wewe. Hebu toka bwana, usinipotezee muda wangu. Sina muda wa kuweza kukaa hapa na kuzungumza mazungumzo ambayo hayapo. Ha? We mama, una akili timamu katika kichwa chako? Hiko kichwa chako kinawaza sawa sawa? Eh? Unafanya mchezo na jeshi la polisi, unafikiri tumekaa tu hapa tuna kazi za kufanya? Eh? Ama nikuweke katika hiki kiti nikupatie kazi ambazo niko nazo, uone ni namna gani hizi kazi zilivyokuwa nyingi. Usifanye mchezo na jeshi la polisi mama. Hiki ni kitengo cha usalama. Eh? Hebu fanya utoke. Ushanipotezea muda.
polisi, ina maana hata sisi wanyonge kina si kitu, hatuwezi kuhudumiwa. Nimejua kwamba polisi ndo watu wa kwanza mimi kuweza kuwaona. Unajua polisi, wacha nikuambie, huyu kaka yangu alichukua mali nyingi sana nyumbani, na hizo mali zilikuwa ni za familia na ndizo alizokuja kuanzisha nazo biashara. Naomba mnisaidie kuweza kupata haki zangu na kuweza kurudisha zile mali katika mikono yetu. Unajua huyu mwanamke ni mwizi tu, anasema alikuwa ampendi kaka yangu. Polisi, nikipata hizi mali hata wewe nitakugaia kidogo. Tambua hilo. Naomba tu nipiganie niweze kupata. Najua kwamba wewe unajuana na watu wengi zaidi kutokana na kazi ambayo umekuwa ukiifanya, lakini mimi si kitu, sijuani na watu wengi, na ndio maana nimeweza kufika hapa polisi.
Anti, usifanye mchezo na jeshi la polisi. Nimeshakwambia hapa tuhusiki na masuala hayo. Kinachokufanya ung'ang'anie hapa polisi, polisi, polisi. Hata wewe pia unaweza ukawa polisi, unaweza ukatoka sasa. Ehe, tena afadhali nimekuona hapa.
Afadhali nimekuona. Kwa nini ulimbaka Zamira? Ulisema unamsaidia. Msaada ni ubakaji. Ukamfanya mtoto wa watu mpaka akaumwa siku mzima. Eh? Unajua unaweza ukashtakiwa na ukafungwa. Wewe kijana mdogo lakini mbakaji. Una matatizo gani? Eh? Huwezi kumsaidia mtu bila kuanza kumbaka, bila kunyofua keki yake. Huwezi kufanya hivyo. Polisi watakufunga. Na mimi nitalisimamia hilo swala kwenda polisi tukashtaki. Haiwezekani. Kama una magonjwa, umemwambukiza magonjwa, tutajuaje? Eti wewe kabachori. Manake wewe ni chori chori, mwizi. Mwizi wa kuku za watu, zikipita tu zinawika hazionekani. Kiwiko ni tumboni.
Ah, mamdogo unazingua ujue mamdogo. Zamira ni nani? Ah, ni yule demu wa mwisho. Wacha nikwambie mamdogo, yule ana miaka 12, mtu mzima yule. Nilimbakaje? Alitaka mwenyewe, kanifata mwenyewe, kaja kwangu mwenyewe. Unawezaje kusema kwamba mie Mafuvu nimembaka? Mie sibaki. Wananifata wenyewe, si unanicheki nilivyoensamboi? Kwani mamdogo yule kakwambia mi nimembaka? Nilimbakaje sasa? Nyumbani kwangu alikuja mwenyewe, kitandani kwangu kalala mwenyewe. Hapo sasa nitakuwa nimembaka, akaja mwenyewe. Mie sio mhalifu, nimeacha wizi wa kuku siku hizi mamdogo, kwani hujui?
Yaani wewe Mabange unanifanya mimi ni mwenda wazimu? Mimi? Eh? Unaniona kama mtoto mdogo? Mtu ambaye amekubali mwenyewe angeweza akakimbia kiasi kile? Akaja kutafuta msaada sehemu nyingine. Mabange, utafungwa. Najua wewe hata ukifungwa unafurahia tu. Na wacha nikuambie, utakufa na magonjwa kama tabia yako ndo hiyo. Mabange mkubwa wewe. Sijui hata nimesimama hapa kufanya nini na we Mabange. Mwangalie kwanza. Mtoto wa kiume lakini unasuka nywele, na wa kike wafanyaje? Eh? Mabange tu yamejaa huko kichwani na yanazunguka zunguka. Siku nyingine ukirudia hiko kitendo, mimi mwenyewe ndo ambaye nitakuja nikuchukue nikupeleke huko polisi ambapo pana stahili wewe kukaa.
Ah, mamdogo, utakuwa hujanywa chai nini? Manake mamdogo unavyonisumbua. Wacha nikuambie mamdogo, aliyetaka mwenyewe kataka kidude, mie nkampatia. Mamdogo. Ah, ado ado, yule wa mara ya mwisho tena, kuna nguo zake geto kaziacha, twende mamdogo kazichukue. Mamdogo. Na wewe si unayataka mwenyewe mamdogo, twende ukamchukulie miguo yake, nsije nkapata goma. Mwisho likaja nyumbani likashanga, hivi vitu gani? Kwa sababu Mafuvu mi nitamgaia demu wangu, nitasema nimenunua mwenyewe. Mamdogo changamka twe.
Niende wapi? Niende wapi? Yeah. Mimi yani unataka ukanibakue hizo nguo? Si unajua nyumbani kwangu? Umesikia wewe Mafuvu? Utazileta nyumbani kwangu tena siku nyingine usirudie. Mimi sitaki mchezo mchezo wa kitoto. Mimi ni mtu mzima, niangalie vizuri, mtu mzima. Michezo ya kitoto sitaki.